Pale tumesema kisiwe kituo cha kushusha wala kupakia. Bwana, nimezungumza jambo la moja kwa moja. Pale hatuwezi kuhamisha watu, kwa sababu wewe unapokuwa na mahindi yako hapa gunia 500, anakuja Mkongo, anakuja wa Arusha, anakuja wa Dar. Mimi mwenye mtaji wa debe mbili, kazi yangu ni kwenda pale kununua, nakouzia hapa kuhusu wewe. Lakini kama kuna mtu ataona pale ni biashara nzuri, unajua anachosema biashara namna unavyoitafsiri na mradi ule. Hata kakaangu wa ule mkurugenzi nimemwambia kwamba nyie pale eneo mna square mita 8,000, square mita 8,000 ni eka 2. Wakati siku ya kwanza mnajenga ule mradi, petrol station ya pembeni haikuwepo. Leo petrol station ipo. Kesho Haule anaweza kumfata benki akaambia, bwana, huu ndani kuna mzigo wa mahindi bilioni 2, nilikuwa naomba unisaidie hapa uweke wakala wa pesa, fahari huduma, ATM. Kesho utasema watu wanapata shida kwenda kula Makambako kurudi hii sehemu. Akaja mtu atakwambia nataka kuweka mgawa, ambia weka mgawa, kwa sababu tayari umeshapata faida. Lori likija pembeni yake kuna petrol station. Tuangalie vivutio vya lile eneo kuweza kuwa zuri kuliko mambo madogo mnayoyajadili. Sio, mnanielewa? Kesho anaweza kaja mtu akakwambia mimi nataka kupaki hapa unga sembe na unga dona, nipeni eneo niweke mashine yangu kubwa. Utampangisha. Vile vivutio automatically vitasababisha ile eneo livutie watu na watapagombania. Kwa kuna mtu atakaa huku ataona kwamba biashara yake huku hailipi kuliko akienda pale akakaa atauzia pale. Lakini wewe una gunia zako 500, mimi nakuja kununua, wewe kuhusu unaenda kuuzia watu. Nilichokusaidia wewe ni kwamba hakuna gunia 500 zitakazoshuka soko dogo. Hakuna gunia 200 zitakazobeba pale. Mtu mwenye nyumba yake kama anakuja kwa jumia gunia 10 anaamua kutunza ndani kwake ili kesho bei kipanda auze, ni yeye mwenyewe. Lakini mahala sahihi pa magari kuingia na kutoka ni soko kubwa. Usihangaike na mtu wa huku. Usihangaike na mtu wa huku. Hivi vitu vinahitaji tu akili nyepesi. Ndio maana hata huko nyuma serikali ishasema, mimi naweza kama gunia zangu 100. Umekaa hapa kwenye geti, napita hapa na guta langu gunia 10 10. Wala utozo ushuru. Wala unihesabii mbona umeshapita mara 10 zimepita 100. Wewe usihangaike na huyo. Kwa hiyo wanaolea watu huku ni ninyi wenyewe. Ninyi wenyewe. Na niwaambie wanaotengeneza watu hizi fujo zote ni ninyi wenyewe hivi mlivyokaa hivi. Alikuja mwingine siku ile ofisini kwenu nikamwambia shida moja ya ndugu zangu huku mnayeongea kwenye uso sio ambao mko nao kwenye moyo. Ninyi wenyewe mnaita hapa mnazungumza, ninyi wenyewe mnazungukana. Ninyi wenyewe wenyewe hivi mlivyokaa. Wenyewe hivi mlivyokaa, hata hao wenye hizo nyumba, kwani wengine hawajajenga huko magari? Kwa mnachozungumza ni kipi? Onana iko wapi? Nisha kuambia kuhusu ndugu zako. Shida ninyi hamwezani ukweli. Si mnanielewa? Hamwezani mambo ya ukweli. Na watu wakiambia ukweli mnadhani wanawatukana. Pale ambapo wanadamu tutapunguza kuwa na unafiki kwenye nafsi, mambo mengi yataenda. Shida ni kwamba wanadamu cha usoni na kisogoni vitu hii tofauti. Kuna watu wana nyumba hapa na walijadisha kujenga magara, uongo? Nani anayewaambia watu kule wasitoke? Ni wale watu wa debe mbili. Ni mtu mwenye kora kama kakaangu hapa mwenye watu wake 500. Ndiye anaangalia kodi ya nyumba yake. Ndiye anaangalia biashara yake. Ndiye anaangalia duka lake. Lakini waambie hili eneo mtakuja kugombania na kuna siku hamtaamini. Mkitoka 112 wote, na nimemwambia ule siwaita hao watu waje 112 mkae hapa mkubaliane, sisi ndio wenye mzigo, sisi ndio wafanyabiashara wakubwa, tunaomba tutoke. Mtatoka mtapeleka mzigo wenu pale Kariakoo. Kuna watu wanafunga mzigo wa ujumla, haijamzuia machinga kutembeza wala rejareja kuuza chini, haijazuia hata kule. Kuna siku mtasema sasa watu wamekuwa wengi, njia ya magari ni hii, wadogo wadogo pangeni hapa. Atakuja mtu mwenyewe ana jiko la chips na mshikaki, mruhusu, ni kivutio. Muuza maji mruhusu, M-Pesa ruhusu, linakuwa soko linachangamka, haitakuwa soko dume. Ukienda Mabibo, mahakama ya ndizi lilianza mahakama ya ndizi, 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 lakini haijazuia mtu wa Vingunguti kuuza ndizi, ila anaenda kuchukua pale ndizi zake. Haijazuia mtu wa Manzese kuuza ndizi.
Kwa hata hapa tunagombania kitu ambacho majibu tunao sisi wenyewe. 112 tunakubaliana, sisi tuliandikisha hapa, magari yote yatoke. Sasa niwarahisishie, kazi ya wafanyabiashara ni kuhama. Wafanyabiashara waliojenga soko kubwa, kazi yao ya kwanza ni kuhama kutoka huku kwenda kule. Kazi ya serikali ni kuzuia maroli makubwa kupakia na kushusha kwenye soko dogo. Basi basi, wala sisi mwenyekiti hatuwezi kuhangaika na mtu anayeuza pale debe mbili aanze kutulilia, mimi wa debe mbili nimefukuzwa, nimeambiwa niende kule. Wewe baki. Akiamua kufuata mahindi Mbarali atayafuata. Akisema ataenda kufuata kwenye soko lenu atayafuata. Akisema mimi nimeona kwamba Mufindi ni jirani atayafuata. Si mnanielewa? Biashara inabadilika. Kuna mtu ataamua kuchukua hapo guta, atakuwa na gunia zake tatu, anapita. Mahindi, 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 anachukulia shilingi 5,000 gunia, anauza pale 5,200. Kuna mtu anaona kuliko kuingia gharama ya kuyafuata, bora nipate 300 baadaye 500 yangu kununua kwenye guta. Usihangaike. Kwa sababu hata siku za minada mnaona maroli yanapita, anauza mabati kwenye magari, simenti kwenye magari, vifaa vya ujenzi kwenye magari. Wewe utabaki na biashara yako umekaa pale Makambako, kuna mtu anauza kwenye magari tu. Kwa lazima sisi wenyewe tubadilike, lakini kituo kile, soko lile dogo kama alivyosema mwenyekiti, hatuwezi kuhangaika watu walioko pale. Lakini tuwape uhuru wa mahindi yao kufuata kokote kuyauza. Lakini ninyi fanyeje? Mkubaliane kutoka, na ni hasara kwa ninyi ambao mmejenga pale. Kwa mkibaki ninyi wenyewe mnasigana ninyi wenyewe 112, hamtajitetea haki. Mwenyekiti ni nani kati yenu? Nani kiongozi? Una wanachama wangapi? 94. Maana ni kwamba 94 wote wahame. Hiyo ndio kazi yako wewe. Kazi yangu mimi serikali, tunakubaliana pale kwamba hatushushi, hatupakii. Maroli yote kule. Kwa kule ni kasehemu ka kilikuu, bajaji, bodaboda, maguta. Lakini kama ulivyosema gari kuanzia tani 3 na tunaingia njia ya kuingia na njia ya kutokea. Eneo hili bango kubwa. Magari haruhusiwi kushusha wala kupakia. Nafaka zote kwenye magari zitashushwa sehemu fulani. Basi kama ambavyo muuza mchicha anafuata mchicha Njombe anakuja kuuza hapa. Tumeelewana? Kwa kule message inaenda nini? Hatutahamisha wafanyabiashara wadogo. Hata wahamisha. Lakini maelekezo ya serikali, wauza nafaka wote za ujumla watahamisha maeneo yao ya kuhifadhi nafaka kutoka kwenye makazi ya watu kwenda kwenye soko ambalo limejengwa kwa ushirikiano kati ya serikali na wao. La kwanza. La pili, uongozi wa halmashauri utazuia magari yote makubwa kushusha ama kupakia kwenye soko dogo, ili moja, kuhifadhi barabara zetu pale, lakini mbili, usalama wa watu wetu, na tatu, eneo la kushusha na kupakia nafaka kwenye magari tabaki ni eneo moja. Wafanyabiashara wadogo wana uhuru wa kuchukua mahindi sehemu yoyote na kwenda kuyauza kwenye soko lao dogo kama wafanyabiashara wadogo. Ana uhuru wa kutoka pale akaenda kwenye soko kubwa kama ataona biashara kwenye soko kubwa inamlipa. Lakini serikali hataipeleka pale marungu wala mgambo kusema hamisha watu watoka hapa. Hapana. Tumeelewana vizuri? Ndio. Haya.